Changamoto kubwa sana kwa mfanyabiashara kutoka nje kupitiliza kwenda mpaka vijijini ndani kule, kwa changamoto kubwa sana, imetuathiri pakubwa. Kwa yule mfanyabiashara akitoka Kenya, Uganda, wapi, akipitiliza moja kwa moja kule kijijini, anafika anapandisha bei kwa sababu yeye haimuathiri, anabeba bei ya juu, anafika tu ni kununua tu, yeye anataka ni mzigo tu. Kwa hiyo imetuathiri sana mlipuko wa bei. Tujali mpaka sisi kupitia mantiki hiyo tunampa pongezi na kazi asiishie hapo. Mkuu wa mkoa, salamu zimfikie.
Kero yetu hii, ili wafanyabiashara wanaotoka Kenya waje wanunulie hapa sokoni, sio kuingia huko vijijini kwa wakulima. Sisi natuasili kwa sababu wanapoenda kule, sisi hapa tupate mzunguko wa kifedha. Unaona, anatakiwa yeye atoke kule Mkenya aje anunulie hapa, ili pia hata sisi tupate nini faida. Umenielewa? Ehe. Kwa hiyo akienda moja kwa moja kule na hapa sokoni.
Na nataka kuwafahamisha hapa rasmi leo kwamba serikali inatoa marufuku ya mfanyabiashara kutoka nje ya nchi kwenda kufanya ununuzi wa mazao kwenye vijiji vyetu mbalimbali ndani ya mkoa wa Katavi. Na kwa maana hiyo, niwaombe wale wafanyabiashara wakati ambao ndio wanafanyaga biashara hizo kwenda kununua mazao kwa wakulima na kuyasafirisha kwenda mahali fulani kwenye vituo vyetu vya ununuzi na uuzaji wa mazao, wafanye kazi hiyo kwa kujidai kabisa, na kwamba tumeshaweka utaratibu na tumeshaagiza halmashauri zote zikisimamiwa na wakuu wa wilaya kuhakikisha hili linafanyika. Wafanyabiashara wanaotoka nje ya nchi hawaruhusiwi kwenda kununua mazao moja kwa moja shambani au moja kwa moja kwa wakulima.
Biashara naona ni sahihi, nashukuru sana kwa sababu sina budi kumshukuru mkuu wa mkoa kama amefanya hivyo. Atatengeneza wigo mpana wa biashara, kwa sababu biashara ni mzunguko. Unaona, kutoka kijijini mpaka Mpanda tayari huo ni mzunguko, kutoka Mpanda kwenda labda Dar es Salaam huo ni mzunguko mwingine. Kwa hiyo sisi wafanya biashara atakuwa ametengeneza mzunguko mzuri, na pia huyo huyo mkuu wa mkoa atakuwa ametengeneza chanzo kikubwa cha mapato, kwa sababu mapato yanapatikana mara mbili, kutoka nani kijijini mpaka hapa mahindi yanatoza ushuru. Kutoka hapa Mpanda kama ameshuka amepimwa yamegrediwa nani vizuri, yakipakiwa tena hapa kwenda nani mikoani tena yakatiwa tena ushuru. Kwa hiyo mkuu wa mkoa kwanza amedhibiti mapato na pia sisi wafanyabiashara ametutengenezea mazingira mazuri ya kufanya kazi. Kwa hiyo hatuna budi kumshukuru sana mkuu wa mkoa.